Sasa tamko letu linaanza hivi. Sisi mawakili saba nchini Tanzania na wanachama wa chama cha sheria Tanganyika TLS tunasikitishwa na mashambulizi dhidi ya mawakili wa kujitegemea katika nyakati na muktadha tofauti tofauti wakiwa katika majukumu yao. Imekuwa kawaida mawakili kusimamishwa uwakili, kufutiwa uwakili na au kutopewa ushirikiano na majaji au mahakimu au polisi wakiwa katika majukumu yao muhimu. Kumekuwa na mikakati endelevu na si asiri tena ya mashambulizi dhidi ya mawakili wa kujitegemea nchini, hususan wanaojihusisha na utetezi wa haki za binadamu. Vipo visa vya mawakili wa kujitegemea kuwekwa kizuizini wakiwatetea wateja wao, kufutiwa leseni zao, kusimamishwa au kufutiwa leseni ya wakili, kudharauliwa na kutishwa wakiwa katika majukumu yao. Mathalan, na baadhi ya askari polisi na maafisa wa mahakama na kukosekana kwa kinga za kisheria kwa mawakili wanapotekeleza majukumu yao hayo. Hali hiyo imepelekea mawakili kuadhibiwa kwa makosa yasiyoangukia katika maadili ya mawakili, bali mitazamo binafsi ya anayechukua hatua husika na kutaka kumkomoa. Ndugu wanahabari, tutaeleza kwa kina matukio kadhaa yaliyotokea hivi karibuni dhidi ya mawakili yanayohusu wateja wetu na yaliyotokea siku za nyuma dhidi ya mawakili mbalimbali wa kujitegemea. Matukio haya yamesababisha harufu ya ubaguzi, kwani kuna kadhia inayokumba mawakili wa kujitegemea peke yao na si mawakili wa serikali ambao kwa sasa wanachukuliwa kama mawakili wa daraja la kwanza, first class. Kwa hiyo ukiwa wakili wa serikali wewe ndo daraja la kwanza, unapanda business class au first class, au mawakili wanajifanya kwamba wanaenda mawakili wa kujitegemea wao ni daraja la pili au daraja la tatu, inategemea nani unamwangalia. Ni katika kuthibitisha hilo, wapo mawakili wa serikali toka ofisi ya wakili mkuu wa serikali ambao hujigamba hadharani kwamba mkitofautiana tu watahakikisha unafutiwa uwakili wako au unasimamishwa, kwa sababu wao wakisimama watakayosema mbele ya hakimu au mbele ya jaji basi au kamati ya maadili ya mawakili yanaonekana kwamba ndio yao ni kana kwamba ni msahafu au ni ukweli kabisa ambao hauna kinga. Hapa nchini tumeorodhesha baadhi ya matukio na mashambulizi hayo. Kwa mfano, sakata la kusimamishwa uwakili wakili Mpale Mpoki katika mazingira tatanishi ambayo yanasikitisha. Tarehe 20 mwezi wa 11 mwaka 2023, wakili msomi mwandamizi Mpale Mpoki alisimamishwa wakili kwa miezi 6. Wakili Mpale Mpoki ni miongoni mwa wakili wakongwe nchini Tanzania. Alianza kazi ya wakili tangu mwaka 87, ana uzoefu wa miaka 35 hivi sasa. Wakili Mpoki amekuwa makamu wa TLS makamu wa rais wa TLS kwa vipindi viwili tofauti. Ameendesha na kushinda mashauri mengi sana ya kikatiba yaliyochangia mageuzi ya kisheria na kisiasa nchini. Kwa muda wote amefanya kazi yake kwa uadilifu na heshima kubwa kwa mahakama, mawakili na jamii, na kusababisha kwamba kuimarika kwa mfumo wa haki za binadamu. Hivi karibuni hiyo mnamo hiyo tarehe 20 mwezi wa 11 23, Wakili Mpoki alikuwa akiongoza jopo la mawakili wasimamia kesi ya kupinga mikataba ya uendeshaji wa bandari Tanzania baina ya kampuni ya Dubai DP World na serikali ya Tanzania. Vile vile Wakili Mpoki aliongoza jopo la mawakili kumtetea Wakili Boniface AK Mwabukusi mbele ya kamati ya maadili ya mawakili kwa tuhuma za ukiuka maadili wakati wa uendeshaji wa kesi ya bandari. Wakili huyu Mpoki aliongoza jopo la mawakili ambao katika kumtetea wakili Mwabukusi ambao walikuwa pamoja na mimi Dr. Rugemeleza Nshala ambaye nilikuwa nimepewa jukumu hilo na TLS, wakili Philip Mwakilima, Edson Kiratu, Emmanuel Chengura na Tito Elia Magoti kumtetea mteja wetu kwenye kamati ya maadili akiwa katika majukumu yake. Wakili Mpoki aliadhibiwa kwa kusimamishwa kwa kufanya kazi ya wakili kwa miezi 6. Alisimamishwa kwa kosa alilotumiwa nalo kwa kuifahamisha mahakama kwamba ana maelekezo kutoka kwa mteja, kwamba tuna maelekezo kutoka kwa mteja wetu ya kukata rufaa dhidi ya uamuzi wa kutupilia mbali mapingamizi ambayo tulikuwa tumeyaweka. Itakumbukwa kwamba siku hiyo hiyo, siku ya kikao kamati ilisikiza mapingamizi kwa muda mrefu kuanzia saa 4 asubuhi hadi saa 12 jioni, lakini ikatoa uamuzi wa kutupa mapingamizi hayo ndani ya muda wa dakika 20. Hali hiyo ilipelekea mteja wetu kuomba tukatie rufaa uamuzi huo. Wakili Mpoki aliwasilisha nia ya mteja wake kukata rufaa. Mwenyekiti wa kamati Jaji Ntemi Kilekamajenga alimhoji Wakili Mpoki kama maadili anaruhusu kukata rufaa au hizo kesi kama ilikuwa ni maamuzi ya muda kwamba kama anaruhusu kukata rufaa. Wakili Mpoki alijibu Mheshimiwa Kilekamajenga kwamba ni maelekezo ya mteja wake na kwamba hana chaguo jingine, kwani unapotakiwa unamtetea mteja wako unamtetea kutokana na maelekezo yake, na vile vile sheria, ukiangalia ile sheria ya mawakili inaruhusu Anasema uamuzi wowote ule. Sheria iko wazi kabisa kwamba mtu uamuzi wote ambao unatolewa na kamati unaweza ukakatiwa rufaa. Hakuna kwamba uamuzi wa mdogo na wa uamuzi mkubwa. Bila kuwashirikisha wajumbe wenzake wa kamati au kuzingatia kuwa wakili hawezi kuadhibiwa kwa kutimiza wajibu wake wa kisheria katika kuwasilisha hoja za mteja wake kuhusu nafuu za kisheria kwa jambo linaloamuliwa na kamati. Jaji au mwenyekiti wa kamati hiyo alimsimamisha wakili Mpoki kufanya kazi ya wakili kwa muda wa miezi 6. Kilichoonekana katika kamati ni matumizi ya mamlaka kupita kiasi. Mwenyekiti Kilekamajenga licha ya kutomsikiliza wakili Mpoki aligeuza mlalamikaji na muamuzi wa swala lile akilihusisha na ukiukwaji wa maadili ya uwakili kinyume cha kanuni za utawala wa sheria. Ni wazi kwamba wakili Mpoki hakutuhumiwa, hakupewa mashtaka yote dhidi yake, na vile vile hakuweza kupata fursa ya kuweza kujitetea, na kamati kama kamati haikukaa kama kamati kuamua kwamba wakili Mpoki ametenda makosa. Ile mwakili alisema mniachie mimi, ili mniachie mimi nimshughulikie huyu. Kwa hiyo akasema bado hata mbale anapokuwa pale bado yeye ni jaji. Ifahamike vile vile kwamba mazingira ya uendeshaji na usikiaji wa shauri la nidhamu dhidi ya wakili Mwabukusi mbele ya kamati ya maadili hayakuridhisha tangu asubuhi. Mawakili wa utetezi walitishwa, walibaguliwa na wakati mwingine kuzuiwa kuwasilisha hoja zao. Ubaguzi ulijitokeza kwa mawakili wa utetezi kufanyiwa upekuzi na askari kanzu. Inaweka askari kanzu kila walipoingia kwenye chumba cha kamati ya maadili. Yaani tunakwenda kwenye kamati ya maadili, sisi mawakili tunaanza kukaguliwa. Maana yake sisi ni wakosaji. Yaliweka mazingira kuonyesha kuonyesha kwamba mawakili wa utetezi peke yao wanaweza kuwa hatarishi. Kwani mawakili wa serikali hawakupekuliwa. Hawakuwa utaratibu wa kawaida kwa kamati kuwa na upekuzi baguzi namna ile. Alinukuliwa katibu wa kamati wakili wa serikali akisema kwamba mnapekuliwa kwa sababu mnaweza kuwa mmebeba silaha. Kwa hiyo sisi mawakili tunaingia mahakamani tunatumia kwamba unaweza kumebeba silaha kwenda kushambulia yani kamati nzima au jopo zima lile. Maana yake ni kwamba hatuaminiki tena, na kama tunakaguliwa natakiwa tukaguliwe wote, lakini sema sababu zile msingi. Wengine na miaka 4 miaka 28 ya uwakili, ilikuwa ni mara yangu ya kwanza kukaguliwa kuingia mbele ya jaji yeyote. Sasa ilikuwa sijawahi kuona au kamati yeyote ile. Nadhani wakili Mpoki miaka hiyo hiyo vile vile hakuwahi kukutana na hicho kitu, lakini ninavyofikia kwamba mtu unaanza kujenga hofu kwamba watu wanakutokea mbele ya kamati pale wanakuwa wameingia sehemu ambayo ni kwamba wanajengewa mazingira kwamba wao ni wakosaji. Kwa hiyo kutokea mbele ya kamati ya uwakili tayari wewe unaonekana kama ni mkosaji. Mazingira ya vitisho ya kamati yalinikumba vile vile mimi ishara ambayo nilipewa onyo la kutabasamu. Siku hizi hata ukitabasamu mahakamani au mbele ya pengine kuna hoja imetolewa ambayo inakufanya pengine ushangae au ufanye utabasamu, kwa sababu utabasamu ni hulka ya mwanadamu, huwezi kuzuia mtu asitabasamu au kama hata ikilazimika kucheka. Lakini sasa kwa upande wa serikali, mawakili wale ambao wanasema kwamba daraja la kwanza wanasema hata ukitabasamu dhidi ya hoja zao tayari hilo ni kosa la kimaadili. Na mwenyekiti akalipokea, akafanya kikao cha kuanza kushughulikia kwamba nifanye nini, nimetabasamu kwa kweli, lakini akasema kucheka, maana ukicheka sauti inatoka, hakuna sauti iliyotoka. Lakini vile vile mwisho wa siku unaambiwa kwamba unapewa onyo. Hukumu yenyewe ya onyo hujauna, lakini umepewa onyo na inatumika. Na vile vile kinyume kabisa cha maadili, hoja za kwamba kulikuwa na ukiukaji wa maadili au kwamba mtu alisha kutuhumiwa mbele ya mahakama ya rufani zikapokelewa na hata kusikilizwa na jaji katika kamati ya mawakili, ambacho ni kinyume, kwa sababu kamati kwa mujibu wa sheria ya uwakili, kama kuna tatizo lolote la kimaadili mbele ya mahakama ya rufaa, mahakama ya rufaa ndio pekee ambayo husikiliza. Lakini hayo yalijitokeza. Sasa kuhusu mamlaka ya majaji ya mahakama kuu dhidi ya mawakili, na hapa ningependa kidogo nizungumze hili swala la msingi sana. Mwaka 84 sheria ya uwakili ilibadilishwa. Kabla ya hapo jaji hakuwa na madaraka ya kuweza kumsimamisha wakili hivi hivi. Kulikuwa na mchakato ambao ni mrefu. Jaji hawezi tu kumsimamisha eti kwa sababu wakili ametenda makosa, itakiwa kwamba tuhuma dhidi ya wakili ziweze kuundwa na kupelekwa katika sehemu inayohusika. Mwaka 84 mabadiliko haya yalifanywa. Sasa ni kwamba sisi mawakili tunapokuwa mbele ya majaji, unafahamu kwamba wakati mwingine huyu ni mtu ambaye anaweza kuamka tu akakusimamisha hapo hapo uwakili wako. Kwa hiyo inakufanya uwe mtero, yani wale mateka, si ndio? Wakati kanuni za uwakili zinasema kwamba umtetee mteja wako kwa kadri ya uwezo wako wote na nguvu zako zote, lakini unafahamu kwamba yule aliyeko mbele yako ukimuudhi au kwa namna yote ukimkatalia kitu ambacho unaona kwamba pengine kinakiuka haki za mteja wako, ana mamlaka ya kukusimamisha. Kwa hiyo ni mazingira haya ambayo tunafanyia kazi. Sasa Tunafahamu kwamba kifungu huyo mwaka 82 84 ndio hiyo sheria, kifungu cha 22 cha sheria ya mawakili kiliingizwa, lakini kinasema kwamba mamlaka ya kusimamisha, mamlaka iliyopo katika kifungu cha 22 yanapaswa kutumika tu pale wakili anapokuwa amekosa nidhamu mbele ya jaji wakati wa kuendesha shauri na pengine kuathiri mwenendo wa shauri husika. Si mamlaka inayotumika kama rungu, bali ni ngao kwenye mazingira maalum. Hata hivyo, tupende kutabanaisha kwa mazingira ya swala hili la Mheshimiwa au Jaji Kilekamajenga kumsimamisha wakili Mpoki akikufanywa mtu anadai ametumia chini ya mamlaka yake ya kijaji, lakini ilichokuwa pale ilikuwa ni mamlaka ya nani? Ya kamati ya uwakili. Hakuwa na madaraka yale. Kwa hiyo kama jinsi ambavyo mzee Mpoki amesimamishwa ni kwamba amesimamishwa na mtu ambaye hakuwa na madaraka yale. Lakini ndio hivyo ilivyo. Nadhani hatua stahiki itabidi baadaye mzee Mpoki azichukue dhidi ya, na alikuwa ameahidi kwamba atachukua dhidi ya mwenyekiti huyo Kilekamajenga kutokana na kutumia madaraka ambayo hakuwa nayo kumsimamisha. Bali kwa hiyo basi haikuwa sahihi kutumia nafasi ya jaji mbele ya kamati ambayo aliketi kama mwenyekiti. Nakuja swala la baada ya pale sasa, wakili Mpoki pale pale baada ya kuambiwa kwamba amesimamishwa alisema kwamba atakata rufaa. Akasema sawa, kata rufaa. Na barua ya kuandika kuomba nakala ya ule uamuzi iliandikwa tarehe 21 mwezi wa 11 mwaka 2023, na niliandika mimi kwa sababu nilikuwa ndio kama wakili wa wakili Mpale Mpoki. Mpaka leo hii hiyo nakala hatujapewa. Na maana yake imeshakwenda miezi miwili na nusu, nakala hiyo mpaka leo haijatoka. Sasa maana yake ni kwamba mtu anavuta muda mpaka baada ya miezi mingapi ile, kwamba ukija kufungua rufaa yako mpaka isikilizwe utaambiwa kwamba imepitwa na wakati. Maana yake haki yako unakuwa umefanya nini, umepoteza. Sasa tunasema kwamba hii si sahihi kwa sababu haki ya kukata rufaa imehakikishwa na ibara ya 13 ibara ndogo ya 6a ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano ya Tanzania. Kama umetoa uamuzi na unauamini, mtu yule ambaye ameathirika na huo uamuzi ana haki ya kukata rufaa. Kupewa nakala ya rufaa na mwenendo wa ile shauri ni haki ya msingi. Sasa tumepeleka katika chombo cha maadili ambacho kinasimamia maadili ya mawakili, lakini kwa namna ya ajabu ni kwamba maadili hayo hayajafuatwa, kwamba mpaka hivi leo tunazungumza hakuna nakala ya hukumu, ambacho kimelazimisha sasa wakili Mpale Mpoki kufungua shauri la kuomba kuilazimisha kamati ya mawakili kuweza kumpatia nakala ya rufaa. Tumefika mpaka hapo. Usingetegemea kwa sababu ilikuwa ni kitu ambacho kimeandikwa kwa muda mfupi, huenda ni kurasa moja au mbili, hiyo nakala mpaka leo hivi haijapatikana. Mawakili kuwekwa kizuizini, kushtakiwa, kusimamishwa uwakili na au kufutiwa leseni.